Na hasa uadilifu wa kijamii. Katika darsa ya jana tulimaliza kuzungumza moja katika nukta muhimu zinazoashiria kutokwepo na uadilifu katika sekta ya elimu. Miongoni mwa mihimili ya kutoa elimu ni al-idara, management, usimamizi. Tukasema dunia sasa hivi usimamizi wa taasisi za elimu umegawanyika katika makundi mawili: taasisi zinazosimamiwa na dola na taasisi zinazosimamiwa na sekta binafsi. Lakini tukaona msingi wake umetokana na elimu kufanywa kuwa ni huduma inayouzwa. Tumeona takwimu za UNESCO kwamba kwa sababu ya elimu kuuzwa kuna watoto kiasi milioni 251 wangepaswa kuwa katika elimu ya msingi, lakini hawajapata fursa hiyo kwa sababu tu hawawezi kulipia gharama za elimu. Kwa hiyo hakuna usawa, hakuna insaf katika kutoa elimu ikiwa elimu ni kinyang'anyiro cha kibiashara. Na tukaona athari zake nyingi kwamba watu wanashindana sasa kunyang'anyana walimu bora, wanashindana kuhakikisha amefaulisha hata kama ataiba mitihani. Kwa hivyo, kwa sababu lengo ni kunyang'anyana wateja wanaoleta pesa katika taasisi yako. Lakini taasisi za nje ambazo tunaweza kusema za kikoloni pia zinakuja kutuuzia elimu ya curriculum zao. Kwa hivyo kila mwenye uwezo atampeleka mtoto wake akasome curriculum ya Cambridge ili aweze kusoma masomo kwa mtazamo wa Waingereza, na akishasoma pale ni rahisi kupokelewa na university za duniani kuliko yule ambaye atasoma kwa mfumo ule wa NECTA kwa mfano kwa Tanzania. Sasa haya tuliyozungumza jana kwa kirefu, leo darsa yetu itakuwa fupi insha Allah, kutokana na msingi tuliouweka jana. Kwanza, katika maeneo yanayopimwa uadilifu wa kijamii, mbali na elimu ambayo tumeizungumza, ni eneo la afya. Eneo la afya ni eneo muhimu sana, huduma za afya kwa watu, na lenyewe ni sawasawa na lile tulilozungumza jana kwamba huduma ya afya inauzwa na tumezoea ni kitu cha kawaida. Na tukizungumza huduma za afya kuuzwa ni tangu kumuona daktari mpaka kununua dawa. Lakini jukwaa hili la huduma ya afya kuuzwa linatokana na msingi tulioelezea jana wa mfumo wa kibepari wa uliberali, uhuru. Uhuru hasa katika soko, liberal economy. Tukisema uliberali tuna maana ya uhuru, kwa maana ya kwamba sasa mtu binafsi ana uhuru wa kutafuta uchumi kwa njia ambazo pengine jana zilikuwa ni njia zinazosimamiwa na dola tu peke yake. Swali letu litakuwa kama lile la jana. Ikiwa mwanadamu kupata afya ni haki yake, ikiwa ni haki mwanadamu apate afya, kwa sababu maana ya kupata afya ni kuhakikisha uhai wako unaendelea, na si uhai tu, hata uzalishaji. Sasa ikiwa ni haki, swali linakuwa ni nani anawajibika? Ukishakubali ni haki, hatua ya pili ni nani anawajibika? Sasa watu wanaozungumzia kuhusu bima ya afya hujenga dhana kwa baadhi ya watu kwamba bima ya afya ikija, maana yake tutapata huduma za afya bure, lakini si kweli. Bima ya afya ni namna fulani ambayo inadhaniwa kwamba itarahisisha gharama za afya.
Utalipa kiwango fulani, lakini utatibiwa matibabu pengine zaidi ya kile kiwango ulicholipa. Utakuwa na dhamana, uhakika. Ndio maana inaitwa insurance, health insurance, kwamba ukiugua utapata huduma ile, lakini si kwamba huilipii. Na ni mahesabu tu ya kwamba kuna ambaye hataugua na yeye amelipa. Leo utatumia zake, kesho atatumia za kwako, lakini si kwamba hutolipa. Kwa hivyo duniani kote serikali zinapigania katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata bima za afya, yaani ule uhakika tu wa kwamba nitapata matibabu. Nataka niwaambieni kitu kimoja kwamba bepari anapotoa sio mara zote ni kwamba anakupenda ndio sababu anakupa. Yaani mfano mdogo tu ni kwamba mkoloni alipokuja akamtibu Mwafrika, akamtengenezea barabara, akamtengenezea reli, akamwanzishia shule, vyote vile si kwa sababu alimpenda sana Mwafrika, ni kwa sababu vilikuwa vinarahisisha ukoloni wake. Ikiwa una watu wagonjwa hawana uhakika na afya yao, ina maana kwamba uzalishaji wao pia utashuka, na hakuna dola isiyopigania watu wake kuzalisha. Lakini mtu mwenye uhakika wa kupata afya kwa gharama kidogo atakazozitoa, kwa sababu sasa hivi kuna kiwanda kinalazimishwa kichangie, kwa mfano, alafu na yule muhusika aliajiriwa na yeye achangie, ipatikane huduma ya afya, kwa sababu wafanyakazi kwenye kiwanda wakiwa hawapati huduma ya afya, nani atakuja kufanya kazi? Hawawezi kuzalisha. Sasa nataka nitoe mifano miwili ya shirika la afya duniani, kwa sababu mashirika haya ya kimataifa lazima tuyatizame kwa miwani hii. Ukifatwa leo hii na nchi ya kimagharibi kama Marekani ikakuambia fanya jambo fulani, ni nchi ya Kenya, Tanzania au Uganda, ni rahisi kushtuka kwamba kwa nini wao waniambie. Lakini panapokuwa na mashirika yanayoitwa ya kimataifa na wewe ni memba wa Umoja wa Mataifa, unapewa maelekezo na wewe huna budi ila kuyafuata. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kumtawala mtu wa ulimwengu wa tatu. Sasa mashirika mnayajua mengi, limo shirika la afya WHO, liko shirika mathalan la mambo ya elimu, sayansi na utamaduni UNICEF, liko shirika la chakula mathalan WFP, World Food Program, na hata yako mashirika ya kimataifa ya fedha mnayajua, yana sera zake, sera za afya, sera za usalama, sera za chakula. Na sisi tunaletewa sera, na kuna wakati tunahitajika tupeleke ripoti. Kupeleka ripoti ni kusema katika ile sera yetu wewe umefikia wapi, umetekeleza kwa kiasi gani. Kwa hiyo kila nchi inapigania kwamba ikienda katika vikao vya kimataifa itoe taarifa zenye takwimu za kuonesha kwamba wamepiga hatua kiasi fulani katika kutekeleza sera husika. Nadhani tuko pamoja. Sasa tumetaja mara nyingi huku nyuma, na wakumbusheni, tuliwahi kuzungumza kuhusu malengo ya Millennium, MDGs, wanasema Millennium Development Goals. Sisi sote katika nchi zetu tulisaini na tulikubaliana na malengo yale 8, 9 kama sikosei. Yakaisha 2015, pakaletwa malengo mengine 2030 yatafikia deadline yake. Haya yanaitwa malengo ya maendeleo endelevu, SDGs, Sustainable Development Goals. Sasa wanasema maendeleo endelevu. Kwa nini wameita endelevu? Sio wakati wake kuyazungumzia. Lau kama likija swali tutafafanua baadaye. Lakini katika hayo malengo yamekusanya ya afya, ya umaskini na utajiri, usalama, Yale yote yanayohusu neno maendeleo yamo. Kwa hiyo kuna sera za afya za kimataifa ambazo sisi tunatakiwa tuzitekeleze. Nchi zetu ndogo, asilimia kubwa hazina uwezo wa kusema no katika utekelezaji wa sera za afya za kimataifa. Mpaka hapo tuko sasa. Sasa mkono unaosimamia na kutoa amri na maelekezo kwenye masala ya afya ni kama vile WHO, ndio dira yetu katika masala ya afya ya kimataifa. Hawa shirika la afya duniani, mbali na sera zao, wametoa takwimu. Tusikilize vizuri, takwimu ni za mwaka huu 2024, zinasema kwamba utafiti unaonyesha kwamba watu bilioni 1.3, sisi tuko bilioni 8, bilioni 1.3 duniani, watu hawa hawana uwezo wa kununua huduma za afya. Maelezo mengine yanasema hivi, wamepata dhiki na ufukara kwa sababu ya huduma za afya, yaani sababu ya kugharamikia afya. Sasa hii ni cycle, kwa maana ya kwamba wewe ukikosa fedha utakosa huduma ya afya, ukikosa afya utashindwa kuzalisha. Kwa hivyo ni cycle, ni mambo ya kutegemeana. Anayekosa huduma ya afya kwa sababu hana pesa ndio amekosa, ndio, lakini anapokosa afya anashindwa vile vile kuzalisha, na kuzalisha ndiko ambako kutamsaidia apate huduma ya afya. Katika baadhi ya nchi shirika hili linasema hivi kwamba wakazi wake wanalipa wastani wa 10% ya pato lao kwa ajili ya kugharamikia afya, baadhi ya maeneo ya dunia kwa mujibu wa WHO. Yaani kwa maana ya kwamba kama pato lake ni 100,000, basi kila mwezi 10,000 inaenda kulipia afya. Kama analipwa 300,000 kila mwezi, 30,000 inakwenda katika kuhudumia. Huo ni wastani. Kwa hivyo afya inamnyonya, gharama za afya zinanyonya na kuchukua fedha zake. Hii ni takwimu za kwanza. La pili, lisikilizeni, kwa sababu hawa ndio wanatupa dira, sio? Tarehe 17 ya Mei kila mwaka, 17 Mei, mnajua kuna tukio gani? Kunakuwa na siku ya kimataifa ya wale jamaa wale mabaradhuli na wasagaji na wengine, maanake wako wengi, kila siku wanaongeza majina. Lakini hii siku imetokana na nini? Tarehe 17 ya Mei imetokana na kuwa tarehe 17 Mei mwaka 1990 rasmi shirika la afya duniani liliwatoa mabwana hao baradhuli na wasagaji na wengine, liliwatoa katika kundi la watu wenye maradhi ya kisaikolojia. Yaani mwaka 1990 kurudi nyuma, walikuwa wanatizama kwamba wana matatizo ya kisaikolojia na ya kitabia, yani behavior. Kwa hivyo dunia ilikuwa inadili nao kama wagonjwa wanaotakiwa watibiwe, waelekezwe, na ilikuwa ni aibu. Sasa imehama kutoka katika kuwahukumu kwamba watu hawa ni katika kundi la hao wanaohitaji msaada wa kimaadili na wa kiafya, kuwahukumu kwamba ni watu ambao maumbile yao yako vile, wanatakiwa wapewe haki zao. Sasa wao wakitoka katika maandamano yao kusherehekea tarehe 17 ya Mei, wana slogan yao. Slogan yao wanasema yale maandamano yao ni gwaride la ufahari, yani ni gwaride la kujifaharisha na ule ukombozi Lakini kujifaharisha na ile tabia waliokuwa nayo wanajifaharisha nayo. Maanake ni zama za kuondokana na ahaya na soni na kuamini kwamba ni haki kama haki nyingine na kutoka hadharani. Jamaa, tuko pamoja? Lakini nukta ya kupigia mstari hapa ni nini? Shirika la Afya Duniani. Ukiulizwa shirika la afya duniani ni la nani, utasemaje? Majibu yatakuwa ni la kwetu na ni la kwao, si ndio? Kwa lugha nyingine ni la kila mtu. Kwa hiyo linapoamua linaamua kwa niaba ya nani? Tuliwahi kuwaambieni kuhusu ILO ilipotoa ushauri wa kwamba wale machangudoa na maanake sio wao tu sasa, na wanaume wanaojiuza sasa wakubalike rasmi katika baadhi ya nchi za Far East. Ilikuwa kwa niaba yetu sote yale maoni, sio? Kwa niaba yetu sote. Na ndio maana kiongozi wa nchi zetu akienda kule hawezi kusema, kwa sababu hawezi kupinga katika majukwaa ya kimataifa maamuzi ya watu wote, yanaitwa ya watu wote. Niliwaambieni wakati fulani alikuwepo RC katika mkoa wetu, tukaweza kumweleza mambo haya, akasema sisi hatuwezi kusema, lakini nyinyi viongozi wa kidini semeni, sisi tutanyamaza. Kwa sababu sisi tukisema tutaambiwa ehe, serikali. Lakini wakisimama wenye dini yao wakasema, si wamesema wao? Msidhani jambo hili ni jepesi kiasi hicho, liko katika sura hiyo. Sasa ikiwa shirika la afya duniani limetambua, hapa kuna mambo yanahitaji umakini, tunayadokeza tu. Kwa wale ambao wamewahi kusikiliza lecture za zamani, tumewahi kuzungumza kwa Kiingereza kitu kinachoitwa nurture na nature. Huu ni mjadala mkubwa sana kwamba je, majukumu ya mwanamke yanatokana na nature yake au na kuwa nurtured? Nini maana yake? Nature yake, yani vile alivyoumbwa anatakiwa awe hivyo, afanye kazi hizo tofauti na mwanaume. Ama ukisema amekuwa nurtured, yani jamii ndiyo imempa nafasi hiyo, ikiamua jamii kumpa tofauti anaweza. Ndio maana slogan ya kwamba wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hivyo dunia inaamini kwamba wamekuwa nurtured, sio nature ndio sababu. Tuko pamoja? Kwa maana ya kwamba sio maumbile yao ndiyo yanayoamua kazi zao, jamii ndiyo imeamua kazi zao ziwe zile. Lakini jamii ikiamua kugeuza kibao wanaweza. Ndio maana ya usawa wa kijinsia. Lichukulie hilo ulilete huku kwenye masala ya ubaradhuli na mengine hayo, kwa sababu wako wengi wale LGBTQ+, yani ni wengi sana na hawajamaliza hiyo plus. Ni kwamba wanaendelea, kwa sababu kuna ambaye anatembea na mtu wa jinsia yake ni mwanaume na mwanaume, hiyo hao ndio gay, ndio G, si ndio? Alafu kuna L yenyewe ndio lesbian, wasagaji, mwanamke kwa mwanamke. Lakini kuna bisexual, transgender, wengine wanatumia lugha hiyo, yani yule ambaye vyote anavifanya, anafanya hili la lesbian na la gay. Kwa lugha nyingine, baradhuli huyu ana ni failu na ni mafuuli, anafanya na kufanyiwa. Alafu kuna wengine subhanallah, yani yeye anaweza kufanya na chochote kile, si hao ana mipaka, anatafuta binadamu tu, muhimu binadamu. Lakini mwingine anaweza kufanya na chochote. Unajua maana chochote? Yani kinachofaa kufanya, ikiwa fursa ipo anafanya, na yeye pia anatambuliwa kwamba na huyu naye yumo. Ukitaka kuyajadili mambo haya lazima utizame misingi iliyotengeneza haya majukwaa, na bahati nzuri katika darasa zetu hizi tumetaja sana misingi hiyo, na wakumbusheni, mnakumbuka tulizungumza kuhusu falsafa inayotawala duniani sasa hivi inajulikana kwa jina la humanism, kwamba mwanadamu ndio senta wa maamuzi yote, na msingi wa falsafa hii ni kuamini juu ya feelings za mwanadamu, hisia zake.
Sio akili na mantiki, la kuheshimu hisia za mwanadamu. Kwa hivyo hisia za mwanadamu ikiwa ni kufanya tendo hilo na kuku, ziheshimu, na watoto ziheshimu, na viumbe vingine ziheshimiwe, na ndiko tunapokwenda sasa. Unashangaa nini huyu anafanya kitendo hiki na viumbe vilivyoumbwa na Mungu? Je, anayefanya na mdoli, roboti, si jambo la kawaida sasa? Kwani umesikia nani anakataza mtu kwenda kununua mdoli akamfanya ni mkewe? Si mambo yako paruanja. Na ndiko tunapoelekea. Huu msingi tuliwahi kuutaja sana, lazima tuuelewe. Lakini nawakumbusheni jingine. Mnajua kwamba fikra ambazo tumezungumza mara nyingi sana hapa kuhusu Charles Darwin zina mchango mkubwa. Tumesoma kule katika shule kwamba kuna aina ya wanyama wanaoitwa wako katika kundi la nini? Mamalia, eh? Shuleni tulisoma kwamba kundi la mamalia ni aina ya wanyama ambao wanalisha watoto wao kutokana na maziwa yanayotoka katika miili yao, si ndio? Ndio mamalia hao. Sisi tuko katika kundi gani? Nakuuliza, tuko katika kundi gani? Si mamalia, eh? Lakini sisi ni hayawani. Kwa nini shuleni tumefundishwa sisi ni katika kundi hilo? Kwa sababu tunataka kuambiwa kwamba nyie asili yenu ni hayawani. Haya, sasa hayawani akifanya vituko kuna ajabu? Sasa tizama utafiti unafanyika vipi. Wanafanya research kwamba ni asilimia ngapi ya mamalia ambao wa jinsia moja wanaweza kuendeana. Wale mamalia wana takwimu kwamba katika mamalia kuna aina fulani ya wanyama ambao wanaweza kuendeana na mwanadamu ni katika mamalia. Kwa hiyo kitendo hiki ni sehemu katika asili yake. Umeona hatari ya mambo hayo? Katika kujaribu kujustify fikra ya kwamba ni nature yake, ana genes na hormones zinazomfanya atake hilo. Kwa hivyo kumnyima ni kwenda kinyume na haki za mwanadamu. Ndio hatari ya filosofi na nadharia mbalimbali ambazo zinatawala wanadamu. Sasa kuna yule anaitwa parafilia, ameshawahi kumsikia eh? Parafilia ina maana takriban mbili. Maana moja ni mtu ambaye yeye anapenda kufanya mapenzi na watoto, lakini parafilia ni zile desire vile vile za kutaka kufanya mapenzi na chochote chochote bwana, mradi tu ile hasira yake inaweza ikaisha, yaani anaweza kumalizia hasira zake pale tu, zikiisha ni haki yake. Na wanakuja katika misingi ya ajabu kwamba nyie mbona mnaabudu kwa uhuru na sisi yetu hamtaki kwa uhuru? Si tuko katika dunia ya maanake, tangu tulipoambiwa asili yetu ni hayawani, sasa tunasindikizwa katika uhayawani kwa nguvu. Namalizia kwa kusema hivi, tumesema darasa letu ni fupi. Suala la afya kuuzwa lina, Waswahili wa sasa hivi wanasema ni suala mtambuka, yani lina maeneo mengi yanahusika. Kwanza inahitajika ili tujue kwamba hakuna uadilifu, tukatizame sera ya maji duniani. Maji safi ni sehemu katika afya ya mwanadamu, tena asilimia kubwa. Mnajua maradhi mengi yanayotokana na watu kutokupata maji salama, maradhi ya kuharisha na kutapika, kipindupindu, ambacho takwimu zinaonyesha kwa mwaka watu wangapi wanakufa duniani. Maji ambayo asilimia kubwa ya dunia yetu ni maji, kwa nini hatuna maji ya kutosha? Migogoro baina ya wenye viwanda na watumiaji wa kawaida wa maji ni migogoro ambayo imeenea duniani kote, na mmoja katika wataalamu anasema vita vinavyofuata sasa hivi ni kugombaniana sosi za maji, vyanzo vya maji. Na mlishawahi kuona mto Nile alipokuwa mtu fulani marehemu waziri mkuu, mzozo uliotaka kuibuka duniani huko kote kuna mzozo kuhusu vyanzo vya maji. Maji kama hayana mgawanyo uadilifu ni chanzo cha maradhi, yana mchango mkubwa sana katika maradhi ya mwanadamu. Kwa hiyo huwezi kuzungumza afya bila maji, huwezi kuzungumza afya bila mazingira yanayomzunguka mwanadamu. Mtu maskini Ana nafasi kubwa zaidi ya maradhi kutokana na mazingira anayoishi. Lakini lazima uzungumzie mfumo wa chakula duniani na sera za chakula duniani. Bila kujadili chakula duniani huwezi ukajadili swala la afya. Haya, ikiwa afya inauzwa, hatari yake ni nini jamaa? Maana yake ni kwamba dawa zinauzwa, eh? Na biashara lazima ufanye advertisement. Kwa hivyo kuna advertisement ya dawa. Haya, wewe unaelewa nini hapo? Ikiwa dawa unazopewa sana zimefanyiwa kampeni zitoke kuliko nyingine, wewe unaelewa nini sasa? Kwa hivyo kuna kampeni vile vile, na kama kuna kampeni ya dawa fulani ziuzwe zaidi, ujue vile vile kuna kubageni bei ya dawa. Kama kuna kubageni, kwa nini ninunue dawa ya ghali na wakati ya rahisi ipo? Na ya rahisi inaweza kwa kiasi gani kumtibu mtu? Ah, hii 20,000 mbona ghali sana? Ah, kuna kampuni hii 8,000, lakini si hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo unanunua 8,000. Alafu katizame takwimu za wanaokufa kwa sababu ya matumizi ya dawa. Wanakufa kwa sababu ya matumizi ya dawa. Kilicho aliyeamua kwamba chipu za Elon Musk ziwekwe katika mabongo ya mwanadamu ni kampuni ya madawa ya Marekani. Kulikuwa kuna maslahi gani mpaka wakakubaliana kumruhusu Elon Musk kuingiza chip ya chip ndogo sana kwenye akili na ubongo wa mwanadamu? Hiyo ndio hatari ya kufanya afya ni biashara. Na ukimuuliza Elon Musk, na ndivyo anavyoeleza, kwa nini mnafanya kazi, anasema kwa sababu za kiafya. Kwa nini mmetengeneza virobot vidogo hivi viingie kwa mwana? Sasa hivi kuna capsules, dawa unaimeza, lakini ni chip ya mwanadamu, ni chip inaingia ndani ya mwanadamu kwenda kusoma. Corona ilipokuja hapa, kuna watu wengi sana waliingiza chip katika miili yao, ikawa inasoma. Haya, kuna faida gani? Tunakubaliana, lakini na kuna hasara kiasi gani? Alafu intention ya anayefanya ni nini? Naacha maswali tu ya kufikiria. Ikiwa kuna mtu anaweza kuzaliwa akawa na tabia ya ukatili, ukatili wa kupindukiwa, ana ukatili katili, ile tabia amerithi au amelelewa akawa na tabia ile? Na kama ikithibitika kwamba watu wanarithi ukatili, tusikilizane vizuri, itakuwa ukatili ni haki ya binadamu, tumuheshimu na tumsikilize. Ikithibitika kwamba kuna kurithi ukatili, mtu kuwa katili, roho ngumu, ni jambo ambalo analirithi kupitia jinsi za wazazi wake, anaweza kurithi tabia hiyo, inaweza ikawa ni haki yake na iheshimiwa. Kwa hiyo mambo yoyote yale, hata ingethibiti ni ya kurithi, kama si ya kibinadamu, lazima binadamu wapambane kuhakikisha kwamba hayadhuru wanadamu wengine. Tukomee hapa. Nasalullah alauna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli